Kunywa maji. Moja kwa moja, macho kwenye kideo, macho kwenye skrini, namleta kwenu teka la maana, teka la boli, teka Ismail Mgunda.
La boli. Gunda.
Ismail Mgunda wana ni mnyama kama ambavyo tetesi zilikuwa zinasema.
Ndio.
Leo mnyama alichokifanya ni kuambia tu watu macho kwenye kideo.
Moja kwa moja.
Mtu ampelekewa jezi. Ismail Mgunda anavaa jezi ya mnyama Simba kwa msimu ujao akitokea Mashujaa. Mashabiki wengi wa Simba, kwa nini hawajaipokea vyema hii sajili?
Binafsi kama ningekuwa sasa ni mshabiki wa Simba, hata mimi nisingeipokea vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua msimu ulivyokuwa unaisha, matarajio ya wanasimba wengi ni kwamba msimu huu hapa walikuwa wanaenda kupata namba 9 ambaye ni wa viwango bora. Na ukiangalia tangu ameondoka Meddie Kagere, tangu ameondoka Mugalu, tangu John Bocco ameondoka Simba, Simba hawajaweza tena kupata forward au namba 9 ambaye amekuwa akiwahakikishia moja kwa moja kwamba anatosha. Wamekuja maforward wengi hapo, akina Ateba, amekuja akina Kibu Denis, amekuja Mukwala, lakini moja kwa moja wameonekana kwamba hawatoshi, wamekuwa wanapelea. Na msimu uliopita ilifikia sehemu mbaya mpaka kocha ikabidi awe anatumia false 9 kwa sababu washambuliaji waliokuwepo moja kwa moja walikuwa hawatekelezi majukumu yao kisawasawa, lakini pia hata palipokuwa wanapata nafasi za kumalizia hawakuwa wakizitumia haswa. Na kama ambavyo tunajua mchezaji wa Simba ambaye alikuja kuleta at least expectation kubwa kwenye swala zima la ufungaji alikuwa ni Jean Charles Ahoua, ambaye sasa alikuwa ni kiungo huyu, hakuwa namba 9. Kwa hiyo Simba walitegemea kwamba mashabiki wengi wa Simba walitegemea kwamba kuelekea msimu huu unaofuata wanaweza wakapata striker ambaye yuko top top kabisa, ambaye sio tu atawasaidia kwenye ligi kuu ya Tanzania lakini pia hata kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu tunavyojua kule ukiwa na striker ambaye anakugarantii magoli sometimes anaweza akakupa ushindi hata kwenye moments ngumu. Lakini sababu ya pili ni wakiwaangalia ndugu zao wa pale Twiga na Jangwani, Young Africans. Ukiangalia usajili waliofanya wa namba 9, sasa hivi wana namba 9 zaidi ya watatu, ambao ukiangalia wote unaona ni top top strikers, kwa sababu ukimwangalia Sheikh Toure, ukimwangalia Shalulile, hawa ni top strikers kabisa. Sheikh Toure alikotoka ligi kuu ya Saudia huko alifunga zaidi ya magoli 19. Na hata anavyocheza unaona experience yake na namna na quality yake unaona iko juu. Shalulile yeye hatuhitaji hata kumuongelea sana. Kwa hiyo ukija sasa kwenye circumstances za Simba, striker waliye naye ambaye sasa hivi ndo striker mkuu ni Doumbia, ambaye sasa ukiangalia naye unaona kama bado ana mwanzo mdogo, yani bado hajashikana na ile kasi ambayo mashabiki wa Simba wanahitaji.
Ndio.
Na wakiangalia striker ambaye alikuwa naye ambaye ni wa backup alikuwa ni Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi yuko Young Africans tunavyozungumza.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba Simba hawana striker mwingine. Striker ambaye yupo ambaye huwezi kusema utamtegemea kwenye ligi au kimataifa ni Mwangosi. Moja kwa moja sema bana huyu labda ni backup striker kwa sababu bado ni mdogo, labda anaweza akapewa muda wa kuadapt, lakini huwezi kusema ndio striker msimamishi. Kwa hiyo hii ya kumsajili Ismail Mgunda kitaalam tunaita panic buy.
Ndio. Yaani kama mnyama amepaniki.
Amepanic kwamba sasa tunaangalia haraka haraka nani yupo karibu.
Kwa hiyo mnyama ni kama ameokota tu.
Hii ni sajili ambayo amesajili ili kwamba atimize idadi ya wachezaji, sababu Ismail Mgunda with due respect kabisa, no offense wala sio simzungumzii vibaya, ni striker mzuri lakini kwa timu za kawaida, timu ambazo hazina malengo ya kugombea ubingwa, timu ambazo hazina pressure labda ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia hata timu ya taifa Ismail Mgunda ashaye kuitwa, lakini sidhani kama ashaye kucheza akaperform akaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ni hatari.
Ndio. Ndio. Aishai kuitwa. Ndio.
Mwaka jana tulikuwa na Chani hapa. Mastriker tegemezi ndio walikuwa kina Selemani. Of course Selemani Mwalimu hakuwepo, alikuwepo ni Mzize. Lakini hata kama Selemani Mwalimu angekuwepo kipindi huko Fountain form yake ilikuwa vizuri. Ukija sasa kwa Ismail Mgunda ni mchezaji ambaye unaona anakuofa vitu vingi lakini sio katika level kubwa. Ni mchezaji
Kwa hiyo wewe ukimtazama Ismail Mgunda bila kumvunjia heshima, ni mchezaji ambaye unaona hatoshi kuvaa jezi ya mnyama,
akiwa kama striker tegemeo.
ila kama ni backup
Angekuwa ni backup kwamba Simba angekuwa na top striker alafu yupo Ismail Mgunda, then okay, angekuwa ni backup striker mmoja mzuri sana.
ndio.
Lakini kuwa striker mkuu kwamba bana huu ndio usajili wa mwisho ambao tumeona tuwe naye hapa.
Ndio.
Na ukilinganisha kwamba aliyekuwepo ni Selemani Mwalimu, hii hapa ni downgrade.
Ndio. Akwamba mnyama ameshuka ukikompea na aliyetoka Selemani Mwalimu.
Hii ameshuka. Kwa hiyo mimi binafsi nawaelewa mashabiki wa Simba wakiwa hauelewi usajili. Lakini sasa mpira sasa una mambo yake. Leo tunaweza tukazungumza hapa hivi.
Jitu likapiga kamba 20 katika msimu.
Lakini kumbe mchezaji akafika pale aka elevate level yake, labda mfumo ukamkubali na yeye akaadapt akawa mchezaji mwingine, lakini kwa current performance na namna ambavyo anacheza, na waelewa mashabiki wa Simba wasipokuwa na matarajio makubwa sana, wasipofurahishwa na usajili. Kwa sababu matarajio yao wengi walikuwa wapate top striker ambaye unajua huyu ukimweka ni uhakika.
Ndio. Kwa namna ambavyo sokoni kumekaa, mnyama angepata huyo mchezaji kwa wazawa.
Kwa wazawa sio lazima awe mzawa. Sio lazima awe mzawa, kwa sababu unajua kwenye issue ya kusajili wamepewa opportunity ya kusajili wachezaji 12.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima awe mzawa. Sehemu pekee ambako kuna limit ni kwenye magolikipa. Kwamba golikipa akishakuwa mmoja wa kigeni mwingine ndo lazima awe wa kizawa. Lakini huku position zingine walikuwa na huo uwezo wa kufanya scouting mapema ya wachezaji wazuri, at least ukaona namba 9 top wawili. Kama msimu ule unaona walikuwa na Ateba, walikuwa na Mkwala, unaona hata rotation zao zilikuwa vizuri, kwamba leo Ateba asipoamka vizuri una hakika bana kesho Mkwala ataamka vizuri. Lakini unapokuwa na striker mmoja tu ambaye anamwacha mwenzake gap kubwa sana la ubora, hapo kitimu kwa namna moja au nyingine unakuwa yani ujenzi wako wa timu unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo inawezekana wamenunua au wamemchukua Ismail Mgunda kutokana na kwamba ndo striker labda aliyepo sokoni ambaye labda kwenye mahitaji yao tuseme labda mahitaji yao ya kifedha na vitu vingine labda ndo alikuwa available, lakini nahisi walikuwa na muda mwingi sana wa kufanya scouting zao tangu msimu uliopita, kwa sababu matatizo ya Simba si yalikuwa yanaonekana tangu msimu uliopita. Kwa hiyo nahisi walitakiwa kuja dirisha hili ile ile siku wanatambulisha wachezaji, at least una namba 9 ambao wako top kabisa wawili.
Bwana vipi bwana? Kwenye hili ambalo linaendelea la Mgunda Ismail Kibaba. Kibaba kweli kweli, hate ya juu.
Mtu mzima.
Kibaba, yani kile kibaba kina power play sana. Yani power play, power attack. Sio shida zake. Unapanda boti ya mashabiki wa Simba ambao ni kama wanaona kabisa mbona Mgunda sio level ya timu yao.
Nani level ya Simba?
Wao wanaamini kwamba alipaswa kuja mchezaji mwingine tofauti kabisa na Mgunda kwenye hiyo nafasi.
Ambaye ni? Ambaye ni?
Eh?
Ni hamna, ni kukosea tu heshima mpira.
Kwa wanamkosea Mgunda.
Wanamkosea. Ya, kwa sababu wasubiri acheze, kwa sababu ni mchezaji ambaye una uhakika wa namba hana. Ni chaguo namba 3.
Ndio.
Hilo ni chaguo namba 3 kwenye kikosi. Ila kila siku nasema, yani hapa Simba sasa hivi alikuwa akienda kusajili mshambuliaji, maana anaenda kusajili chaguo namba 3 kwenye timu kwa mazingira ya timu ambavyo yalivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani sidhani kama ni role ambao kila mchezaji anaweza akaikubali kirahisi, hususani kwa wachezaji ambao ndo wako kwenye peak yao ya kufanya vizuri. Kwa mchezaji ambaye anajielewa na ambaye yuko kwenye umri sahihi kwanza wa kujitafuta, si wakati wake sahihi wa kuja timu kama Simba awe chaguo namba 3. Si ni kimakuzi ni mbaya, inaweza kumfanya adumae kidogo. Lakini kwa wachezaji wa kariba hii miaka 30 inaweza ikawa ni rahisi. Na watu pia wanatakiwa waelewe mchezaji asajiliwi tu. Kuna issue pia za kimkataba huko.
Ndio.
Maana kuna ile karibu washabiki wa Simba na Yanga na washajiwekea kichwani. Yaani kwamba wakitaka kuona mchezaji JKT wanachukua tu.
Kwamba
Yani ndio maana walikuwa wanaamini, unakuta mtu anaamini Faisal lazima acheze timu yetu. Lakini watu wanasahau mchezaji, yani ile sio shati unaenda Karume pale unarushiwa tu na daka.
chukua hiyo.
Wachezaji wana mikataba. Kuna pia kuna ukiachana issue na mkataba, pia hizi timu walizoko pia wana plani nao. Kwa hiyo ni issue za kukaa, unaongea na timu, mnajadili, unaangalia issue ya kimkataba ya mchezaji imekaaje. Je, mchezaji yuko tayari, unaongea na role ya mchezaji kwenye timu, ndio mnakubaliana, anakuja kwenye timu yako kwa baada ya kukubaliana hizo vitu vya mdomoni kwanza, ili uone kama klabu ambayo unaenda kununua mchezaji uweze kumpata. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni rahisi. Inawezekana kuna watu, kuna mchezaji alikuwa naye kichwani, lakini inawezekana kimahitaji kupatikana kwake haikuwa rahisi. Kwa sababu angalia mazingira ambayo Simba anatafuta mshambuliaji sasa hivi.
Ni timu chache sana ambazo zina malengo zikupe mchezaji wake wa muhimu sasa hivi kwa kipindi kama hichi, dirisha limebaki siku mbili. Maana yake unawaandaa watu kwenye mazingira ambayo wao walikuwa hawajajipanga, na hiyo pia inatokana na Simba wao kutokuwa na mpango kazi wa muda mrefu kwenye eneo kama hilo. Inawezekana walikuwa guaranteed kwamba Selemani atabaki, na kama Selemani angebaki manake Simba wasingeenda kutafuta mshambuliaji. Manake sasa Selemani ameondoka, manake Simba imebidi tena watafute mshambuliaji haraka haraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza lisiwe rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba Simba anaenda tu JKT anachukua mchezaji, Simba anaenda si Pamba anachukua tu mchezaji. Issue za usajili haziko hivyo, ni ngumu, ni process. Ndio maana unaona kuna teams nyingine kila ligi ikianza hapa wanashindwa kufanikisha issue za usajili kwa sababu ni issue ambazo zinahitaji muda. Kuna kumregister mchezaji, umeshamchukua sasa umeshakuja kumregister. Kama ukichelewa kwenye dirisha maana yake hautamtumia. Tumeona zimeshatokea mara kibao kwa hizi timu kubwa hapa ambazo tuko nazo nchini. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani as a backup mimi sioni shida sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukiangalia kiwango chake hakijawa cha standard hiyo, kwa sababu unapata mchezaji ambaye hauna hata hajawahi kukupa na msimu wa magoli 9 hata 10 kwa msimu.
Ndio.
Hiyo ni changamoto. Kwa kama kwa Simba leo wangesema wanamchukua Ismail Mgunda kama kuwa mshambuliaji wao kiongozi, ningewashangaa sana.
Na si ameondoka pale Selemani Mwalimu.
Yeah.
Maana yake Ismail Mgunda ndo backup.
Inawezekana backup ya Selemani ni Dumbia. Kiprofile. Yeah. Kwa sababu kama Selemani alipokuwepo tu Simba, baadaye alianza kuwa akawa namba ulikuwa haupo.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hata huyo ambaye amekuja Dumbia kwa kariba ya status ambayo ameiweka msimu uliopita, maana uliona kwa goals alizoscore, maana ulitarajia atakuja kupush kuwa kiongozi kwa as a striker. Kwa there is no way kwa Selemani angekuwa na uhakika wa namba moja kwa moja bila kama Dumbia asingeonesha kile ambacho tulitarajia kukiona, labda angepata game kadhaa akaonyesha kiwango ambacho kizuri, ingeweza ikawa ni rahisi kwa mwalimu kumdrop. Lakini kwa Ismail ni amekuja ku fill gap la mshambuliaji mzawa ambaye alikuwa ameondoka. Maanake
Ambaye ndo Selemani Mwalimu.
Kimkataba kaja kumreplace hivyo, ila kiuchezaji tayari Simba walikuwa na mshambuliaji mwingine.
Ndio. Na kiuchezaji Selemani Mwalimu na Ismail Mgunda.
Selemani ni bora.
Yani
Yeah, kiuchezaji Selemani anakupa vitu vingi kuliko Ismail.
Mgunda.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni ukweli eh?
Na pia hapo Simba amedowngrade kiumri kwa sababu unapata mchezaji wa miaka 30, umepoteza mchezaji ambaye hajafikisha hata miaka 23, 24.
Ndio.
Maana kiumri umedowngrade, maana umechukua mchezaji ambaye resale value yake ni ndogo. Maana kama atakuja kwako asiperform tayari kama klabu unaweza kuwa umepata hasara kwa sababu huwezi muuza kwa hela ya kueleweka kwa umri ambao yuko nao sasa hivi. Lakini cha pili ni sajili ambao unaona ni kama ya kustop gap.
Kwamba yani ni kama buba hivi.
Kwa mazingira ambayo yalivyo ni ngumu kupata top striker kwa haraka haraka, hususan dirisha limebaki siku chache, hususan kwa timu za ndani hapa ambao dirisha linafungwa kesho.
Kwa hiyo Bwana Ebeni, macho kwenye kideo, macho kwenye skrini.
Yeah. Wewe umeona.
Wewe si umeona Mgunda amepewa jezi kwenye ndege, kwenye chopa.
Yeah.
Unawaambia nini wana Simba?
Nadhani kama mkiwa kama mshabiki, mimi katika washabiki ambao wananishangazaga ni wa nchi sana. Sasa mchezaji wa timu yako unatakiwa uende kama shabiki, mpe support, mpe. Kuna wachezaji wengine inawezekana hawakuwa wabaya, inawezekana walifika wakutana na pressure hiyo, maneno yakawa mengi, wakashindwa kuenda, wakaondoka ndani ya muda mfupi. Lakini kuna wachezaji pia mkiwapa support, mkiwavumilia, wanaweza wakawaka show. Tumeona na mfano mzuri tunao. Yaani kwa mfano unaangalia mtu kama Steph. Steph msimu wake wa kwanza ulikuwa haukuwa mkuu mzuri. Hata alipokuwa akipata nafasi ulikuwa unaona bado, unaona kuna mchezaji yupo, touches zipo, lakini bado alikuwa hakuwa na ile performance nzuri ambayo kama alikuwa amehaipiwa alipokuja. Lakini unaona alipopewa time ka perform, kaenda kafanya vizuri. Na nadhani hili ni kitu ambacho kinawasaidia pia wana Yanga sasa hivi. Kwa Yanga kidogo unaona kuna umoja kidogo kuanzia top mpaka hata kidogo kwa mashabiki. Kwa hiyo hata urahisi hao wachezaji walioko timu zao hizi hata ambao wanafanya vizuri kuendelea kukaa kwenye timu muda mrefu hivyo na performance zao ambazo sometimes sio nzuri, japokuwa sisi huko analyst tunakosoa mara nyingi, lakini timu imeendelea kuwa na wachezaji kama hao na wengine wamekuja kuprove watu wrong, wameperform. Okello alifananishwa na Tepsi humu ndani. Yeah.
Lakini wao wenye timu yao ulisikia wanatoka nje wanasema wamepigwa, si mchezaji mbaya.
Kwa kifupi bwana Eben, wana Simba waache maneno.
Waache. Naona Simba moja kitu kinachowakamisha pia umoja haupo. Yaani kuanzia juu mpaka chini kuna changamoto pia.
Kwa wana Simba wamsupport Mgunda.
Wawasupport wachezaji wao wote, sio Mgunda tu. Hilo ni jukumu.
Yani waambie Mgunda kile chuma cha maana kibaba kikaa mbali kina uwezo wa
Kwa sababu ukiangalia yani gap lao na wanaoshindana nao sio kubwa. Hamna gap hata la kutisha hivi. Ni mazingira tu machache. Kwa sababu ligi is all about mahesabu na momentum tu. Sababu unaweza ukafungwa na Yanga na ukabeba ligi. Yeah.
Mnyama akimtambulisha Mgunda tangu jana usiku ni Paul Peter, Paul Peter, Paul Peter. Yes, labda hii ndio imewachanganya sana pia wana Simba.
Ndio huko sasa nasema kukompea watu. Kuna mtu unamtamani kama mshabiki, kama wadau wa michezo ambao wao naamini pia wamekuwa pati kubwa ya kuharibu vichwa vya mashabiki.
Ndio.
Kwa sababu hao wao ndio walikuwa wanaaminisha watu Faisal anaenda kwao. Leo Faisal si umemwona?
Ndio.
Vipi ameenda Simba?
Au wao wakaja Paul Peter.
Hao wao wanakuja sasa hivi Paul Peter. Ni hao wao watu ambao naamini wana play part kubwa pia kuwachanganya mashabiki.
Kwa mashabiki pia kuna muda wanachanganywa.
Kwa sababu sio wote tunauelewa mmoja wa mpira, sio wote tuna ile source of information rahisi kama ulionao wewe. Kuna mtu leo yeye yuko huku ndani, source yake information awashe redio yake akusikize Kibe, awashe redio yake akusikize Alberto.
Ndio.
Kama huyo mtu ambaye anatega sikio lako, anakufuatilia, wewe unampotosha, kwa nini asiamini mchezaji astahili kuja kwake? Na sio wote anaelewa mpira. Sio kila mtu anaelewa kwamba 442 hapo yanatumika hivi, huyu anatumika hivi, anakaa wapi. Sio wote tunauelewa huo mpira. Kwa hiyo tunatofautiana madaraja ya uelewa wa mpira. Kwa hiyo ili kutengeneza kundi la watu wengi ambao uelewa unaweza ukawa ni mmoja au haupishani sana, ni kuambia vitu ambavyo ni vya wazi. Kwa mfano umemwangalia Paul Peter. Yes, inawezekana alikuwa na performance nzuri JKT.
Ndio.
Inawezekana ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini mimi nilimstudy huyu jamaa. Nikaona moja ya shida yake pia consistency yake sio nzuri.
Kwa hiyo hata Paul Peter naye hata angedondoka unyamani pia consistency kwako pia inamkataa.
Yani inawezekana alikuwa na namba nzuri kuliko Ismail Mgunda msimu uliopita.
Ndio.
Lakini mimi nakuhakikishia inawezekana angekuja Simba asifanye kama ambavyo anaweza akifanya hata Ismail. Hata kwa huo muda mchache.
Yani Paul Peter angedondoka unyamani yani kwa sababu tetesi bado umeona nani Magori anakabia juu huko kwenye vijumba mbalimbali vya gawa.
Yeah. Yeah. Bado anamtaka.
Na wana Simba wao wengi ndio walikuwa wanampigia hesabu Paul Peter Kasunda.
Wewe nikikuuliza Simba wanamhitaji Paul Peter?
Sasa mimi si ndo nipo nakutengenezea swali mzee wangu, nataka yani
Kwa nini Simba wase kwa
Anakuwaje?
mbona mimi
Anakukabia juu.
Ancha anka mwenyewe.
hapa ndo nakutengenezea jambo.
Hebu lilete sasa.
Sasa nakutengenezea jambo. Naona sasa mzee wangu au naona leo unanikabia juu.
Lilete basi, lilete.
Au bwana Omari unasemaje bwana?
Lilete.
Au unakabia juu bwana? Yani mimi
Lilete. Lilete. Lilete, nalipokea.
hadi nimetoka kwenye reli.
Lilete. Polisi wamenichanganya sana leo.
Sasa
Hebu lilete kwanza.
kwa hiyo wewe imani yako inakutuma kwamba mnyama atangefanikisha dili la Paul Peter Kasunda, kuna uwezekano mkubwa wa usajili wa Mgunda ukawa ni bora kuliko Paul Peter Kasunda.
Inawezekana kwa sababu nikiangalia ni wachezaji ambao tofauti yao sio kubwa sana kiuchezaji, lakini nikiangalia pia kwa uhitaji wa timu wa Simba wanao, nadhani ni sio aina ya washambuliaji ambao Simba anahitaji sasa hivi. Kwa hiyo ni yale yale tu, yani unaangalia yupi is better, yupi is better kwa mazingira ambao wao wameyaona, ambao mimi binafsi sio moja kwa moja si support, kwa sababu kwanza naamini wachezaji ambao unawasajili game time hawapati, na nikipima kwa level ya umri sasa, kwa mtu kama Paul Peter nadhani bado ana room ya kuendelea kuimprove.
Ndio.
Move kama hizo anaweza akazipata. Kwa Ismail kama asingeenda Simba sasa hivi, ilikuwa ni nadra kumuona hizi timu kubwa kwa umri ambao yuko nao, na hata performance yake ambayo ameionyesha inawezekana sio nzuri kwa numbers, kwa sababu ni mchezaji ambaye hafungi sana. Lakini pia tulishakaa hapa nikakwambia ukiangalia Mashujaa wanavyocheza, inawezekana ukawanyoshea mikono rahisi kwamba washambuliaji timu hawafunge, lakini hawana washambuliaji wazuri. Lakini ukiangalia timu inavyocheza, hata utengenezaji wa nafasi ni finyu mno. Yani hata ni timu ambayo unaona hata kufunga goli zinazidiwa na KMC. Na haimaanishi kwamba Ismail Mgunda yeye ndo anasababisha. Ndio maana ukija kwenye nafasi za kukosa mabao huwezi kukuta washambuliaji wao. Lakini ukija utakuta timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi, Mashujaa unamkuta mkiani huko. Maana hata mazingira ya wachezaji ambao wanakaa nafasi za juu sio mazuri. Kwa hiyo timu mara nyingi inazuia, wanazuia sana. Sio unategemea na Coastal. Mbona game yao na Coastal?
Ndio.
Coastal wanashambulia sana.
Angalia mazingira Costa akiwa anashambulia Mashujaa na watu wangapi golini? Almost 8 mpaka 9. Sasa hebu niambie kwa mazingira yao tunatoka nyuma mshambuliaji anapata goals muda gani? Simaanishi kwamba anamtetea. Lakini kwa mchezaji ambaye ni chaguo namba 3, it's fair.
Ndiyo.
Sababu Simba hawana hicho kiburi cha kusema wanataka wawe na choice namba 3 ya level ya juu sana. Kwa mazingira ambayo nikiangalia timu yao sasa hivi maeneo mengi tu ya uwanja yanahitaji backup ya maana kuliko haya wanayotafuta. Nadhani wangeendelea ku move on. Yaani ningesikia sasa hivi sokoni Simba anatafuta fullback ya maana, ningeona wanaelewa shida yao nini. Ningewasikia Simba sokoni sasa hivi wanatafuta kiungo ya chini ya maana, ningeona wanatafuta nini sokoni.
Ndio.
Lakini na wanaangalia washambuliaji hao ambao nikiangalia daraja lao pia sio daraja ambalo linaweza kuwa elevate Simba. Na walikawa wanapoteza muda.
Unaona kama mnyama cheza cheza tu.
Naona kama Simba bado hawaelewi shida yao inakuwa ni wapi.
Huyo ni Simba ambaye leo amemweka bayana Ismail Mgunda kuelekea msimu ujao. Teka litakuwepo pale, kibaba kipo pale. Dili ya Paul Peter Kasunda bado.
Bado magumu.
Bado. Michael unasema, sema jamaa mnyama anapigisha, yani mnyama katika timu ambayo shoti zinapigwa kweli kweli.
Kwa nao bado wanamtaka. Yaani Simba inabidi wakiwa wanaandaa timu yao au sio wanawasha data.
Maana kuna sema wana magoli sasa uongo apigia JKT wamekataa wapi? Maana kuna muda inaelezwa kwamba JKT waliwapatia muda Simba, bwana mtuambie kama kweli mnamtaka tujue tunafanyaje ndani ya masaa fulani ili sisi tujue tunafanyaje ingizo
Wanapoteza sana.
Ingizo jipya.
jipya. Lakini inaonekana baada ya hapo sijui kuna muda sijui Mangungu sijui akawa tayari sijui bwana mzigo utoke. Maana bwana we.
Mambo yakawa mengi.
Sema hizi anayefanya hiyo kazi ya kuwachafua Simba
Yuko vizuri.
yuko vizuri. Ila anafanya kitu kibaya sana.
Japo mimi sasa upande wa mchezaji ile kambi ya mchezaji wanadili kama kuna dili pia iliyoje kubuma
Nisikia Azam mtaka msimu uliopita.
Paul Peter Kasunda. Sisi bado tupo hapa kunako Kipenga EastAfricaRadio. Roberto yupo hapa, Eben yupo hapa, mimi wanaita Kibeto and pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ukitutafuta hivyo basi safi kabisa. Wewe kazi yako ni kuenjoy, kazi yako ni kutabasamu, na sisi kazi yetu.